Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, punga mikono. Bado sijaiona mikono, punga mikono tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni shangwe kubwa sana kwa viongozi wa dini hawa kitu ambacho wamekifanya leo, kufanya maombi haya, maombi ya kitaifa, kuonesha umoja na mshikamano. Hebu tupige makofi mengi sana kwa Yesu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijakukaribisha, niruhusu nihubiri kwa dakika moja tu, nisizidishe. Sema amina. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mada yangu ya leo kwa muda wa dakika moja itakuwa ni maisha ya Yuda katika Biblia, namna yanavyojiakisi katika maisha ya sasa. Mimi kipengele nitakachokichukua ni kimoja tu, ni usanii unaoshamili ndani ya taifa letu, ambao wakati fulani unafanana na ugonjwa wa rushwa katika taifa. Usanii maana yake nini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kuna maombi makubwa haya ya kuliombea taifa, lakini kuombea viongozi akiwemo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapotuteua sisi viongozi wa chini, anaangalia vyeti vyetu, performance zetu, tabia zetu na kadhalika. Lakini na yeye ni mwanadamu ambaye anaweza asione roho ya usanii iliyopo ndani ya viongozi wachache anaoweza kutupa dhamana. Na ule usanii utakaposhamili katika taifa, maamuzi yanakuwa ya kisanii yanayoumiza watu wa Tanzania, na mwisho matusi yanamwendea rais aliyetuteua sisi tunaopaswa tuwasaidie nyie. Leo agenda hii iliyopo kwenye mkutano huu wa kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja pia na kuomba Roho Mtakatifu awe naye wakati wote, ili anapotuweka madarakani basi roho ya usanii ionekane kwake, halafu mtu huyo asiwe sehemu ya maamuzi ya taifa letu. Waingereza wanasema we respect idiots so as to silence the intellects. Ni kama tunawaona wasanii kama watu wa maana na kufanya wenye akili kutoonekana. Leo hii usanii ukiwa ni nguzo, Mheshimiwa Rais atatupiwa mawe, Mheshimiwa Waziri Mkuu atatupiwa mawe kwamba mambo yanakwenda hovyo, lakini ni kwa sababu tuliopewa dhamana tumeweka usanii mbele kuhusu hisia za rais za kutaka tukahudumie Watanzania wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Frantz Fanon aliwahi kuandika kitabu kinaitwa The Black Skins White Mask. Hoja yake ya msingi ilikuwa viongozi waliodai uhuru kujibadilisha na kuanza kutukuza umagharibi na kusahau Waafrika wenzao. Hoja yangu ya msingi mbele ya madhabahu hii, maombi haya yanapoombwa leo, simameni imara kumwombea rais wetu, ili sisi viongozi tusivae sura ambayo yeye hajaitarajia, bali tupeleke nuru na faraja kwa Watanzania anaowaongoza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Leo viongozi wa dini hawa wako pamoja. Mimi kuna wakati huwa nasikiliza redio, kuna wakati nasikiliza TV, huwa inaniuma sana napokuta kuna kiongozi wa dini anasimama kumsema kiongozi mwingine wa dini. Mimi kama muumini wa Kristo huwa naiona roho ya shetani katikati na sio roho ya Mungu. Viongozi wa dini leo mmetuambia kwamba kumbe amri 10 za Mungu ikiwemo amri ya upendo, kumbe na ninyi mnaweza kuonyesha upendo, na sisi waumini tukawaamini na tukamfuata Yesu Kristo aliye hai. Ninyi mkifarakana taifa linadondoka. Ninyi mkisemana hovyo ni kama baba na mama kutukanana mbele ya watoto wao. Tunawaombea na ninyi maombi makubwa, mkaendelee kulibariki taifa letu. Hebu semeni amina. Sijatosha kuwa mhubiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa neno moja. Leo Askofu Maboya amezungumza hoja kubwa. Amezungumza hoja ya kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unatoka kule Lindi. Hapa Dar es Salaam watu wanakuja kutoka Kigoma wanauza madafu. Watu wanakuja kutoka Makete wanakuja kufanya kazi hapa. Baada ya miaka miwili wanakuwa ni matajiri. Lakini wakazi wa Dar es Salaam, hebu tuendelee kubadilika ndugu zangu. Tuache malalamiko tukafanye kazi. Ukiwa ni mlalamikaji hautaelewa tija ya rais wako na vile anavyovifanya ndani ya taifa lako. Tupunguze malalamiko, tuache kulia, tuanze kuamini kwamba Mungu yupo na wewe. Baada ya kusema haya, hebu simama juu kidogo. Napojiandaa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, simama juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana tumezindua kampeni maalum ya kufanya biashara saa 24 Dar es Salaam. Ndio maana sauti yangu mnakuta kidogo imekwama kwa sababu ilikuwa na furaha sana, lakini haiwezi kupotea. Punga mikono namna hii. Masanja, hakuna hata msanii ambaye anajiandaa kuja baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu? Asante sana. Basi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima kubwa, naomba sasa uweze kuwahutubia Watanzania hawa ambao wamejitoa maisha yao leo kuwa zawadi kwa Mungu wao na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aendelee kufanya kazi kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Punga mikono na makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.